Hapa Nairobi, eneo la Eastleigh, jamii ya wanabiashara katika eneo la Eastleigh imetakiwa kujizatiti ili kulipa ushuru. Viongozi wa jamii hii walipewa changamoto hiyo walipokongamana mtaani Eastleigh hapa Nairobi kwa minajili ya kusherehekea uteuzi wa Aden Duale kama waziri wa ulinzi. Walishukuru serikali kwa kuwapa afueni ya wabiashara huku wakiwarai wanabiashara wenza kufuata kanuni za serikali na kidini katika kufanya biashara. Kadhalika, Waziri Aden Duale amesisitiza umuhimu wa Wakenya kulipa ushuru, akisema kuwa fedha zitakazokusanywa zitatumiwa kuimarishwa ili kuwapa mazingira bora ya kufanyia biashara zao.
As long as you follow the law and unatii sheria ya serikali, hakuna kitu ya kuogopa. Lipa ushuru yako, kwa sababu dini yetu inatuwajibu tulipe ushuru. Keep peace, dini yetu inatuamuru to keep peace.
We want to assure the residents of Eastleigh under the administration of President William Ruto, every Kenyan, regardless of your community, regardless of your tribe and religion and where you come from, you will have an equal opportunity and a conducive environment to do business. And we want the people in Eastleigh to pay taxes. It is a national duty.